Na kanisa mingi wanahubiri kuhusu Thanksgiving and they are doing the Thanksgiving zao hii Sunday ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na hata nimeona Pastor Mwaniki akawa ameiongelea kuhusu Thanksgiving kwa WhatsApp group yetu ya church. But I want to talk something that will teach you something. Praise the Lord. Ndio ukikuja kufanya Thanksgiving wakati mwingine ukuwe unajua unafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. And that is why I want to teach about ungratefulness. Bwana Yesu asifiwe. I don't know how I can bring it in Kiswahili. To be grateful ni kukuwa na nini? Kukuwa na shukrani. Yeah. So kutokuwa na shukrani. That is what I want to talk about. Because watu wengi nimekutana na wao na ninajua mimi ni mchungaji, I interact with so many people. Most of the people wameishi kufika kiwango ambacho when things are not going right wanamkasirikia Mungu, wanakasirikia watu, wanakasirikia. So unapata shetani alicapitalize on that to ensure that every year ukianza mwaka ukimaliza, kuna makasiriko yenye uliweka na vitu zingine ndani ya maisha yako such that you have become ungrateful to an extent ya kwamba vitu ambavyo vingeleta mambo mazuri kwako haviko. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anakuweka una focus kwa mambo yale ambayo hayana faida mbele ya Mungu, lakini kwako unayabeba. And that's why you always become ungrateful. Praise the Lord.
Amen.
Let me just say this for example. Mtu yoyote atakayejipata shetani ameinuka Jumamosi amefungiwa nyumba, Sunday hawezi kuja church. Do you know that? Yaani shetani tu ainuke. Yaani sijasema itakuwa hivyo, lakini in case wewe kama Mkristo uchelewe tu kulipa nyumba na Jumamosi shetani ainuke akuweke kwa majaribu, afunge shetani afunge nyumba through the agent ama landlord ama landlady. Sunday wewe kanisani, kwa sababu hiyo wiki ama hiyo mwezi ama yenye ilipita, mambo mengi ambayo Mungu atakuwa amekutendea wewe utayaona. Chenye utaona ni chenye kimefanyika, na unaanza kujiuliza, Mungu, mbona unaruhusu Jumamosi ifanyike hivi? Bwana Yesu asifiwe. Na usipogundua ni mtego wa shetani, wewe utaishi ukiwa unajua ya kwamba kuna vitu zisipofanyika then hautakuwa na sababu ya kufanya nini, ya kuingia kwenye kanisa. Lakini nataka nikuambie, kuingia kwa kanisa ni kawaida, kumshukuru Mungu ni kawaida, na hata mambo mengine ambayo yanastahili kufanyika ni kawaida. Praise the Lord. Genesis chapter 30 verse 1 to verse 3. Nataka uchukue Biblia yako vizuri sana, tuende kwa pamoja, tuone Mungu anatupangia nini. Na ni vyema kama una Biblia kwa simu, download one, na hata kama uko na ya simu, ng'ang'ana sana, nunua kama hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A day will come when we will want all of us to have hizo vitu. Na nilisema ya kwamba ikiwezekana sana next year, jaribu kutafuta kitabu na kalamu yako, usije unaingia tu kanisani bila hizo vitu. You should be writing these things down. Tumesoma mstari ya kwamba neno linaingia katika moyo na shetani anakuja anafanya nini? Analiiba ili usiamini. Kwa hivyo andika chini ukiwa unajikumbusha kila wakati, ili shetani akitafuta kuiba anashindwa. Hallelujah.
Amen.
Okay, let us do this. Are you there? Genesis chapter 30, verse 1 to verse 3.
Yes.
The Bible says, when Rachel saw that she was not bearing Jacob any children, she became jealous of her sister. So she said to Jacob, "Give me children or I die." Jacob became angry with her and said, "Am I in the place of God who has kept you from having children?" Verse 3. Then She said, "Here is Bilhah, my servant. Sleep with her so that she can bear children for me, and I too can build a family through her." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasomi wengi wa Biblia wanajua haya maandiko sana, ya kwamba wakati Jacob alikuwa ameenda kutorokea kwa mjomba wake Laban, alifika kule akafanya kazi, akafanya shughuli zote zenye alikuwa anafanya, na akiwa huko akafall in love. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akapenda mrembo mmoja anaitwa nani? Rachel. So kwa sababu mila na tamaduni za Waisraeli hazikuruhusu msichana mdogo aolewe kabla yule mkubwa, ilibidi wakati alikuwa amefanya kazi miaka 7 ili akamchukua Rachel, huo usiku wakabadilisha, wakaweka Lea mahali pale. Akiamka asubuhi akajipata ako na Lea. So ikafanyika ya kwamba kwa sababu alikuwa amempenda Rachel sana, afanye kazi miaka zingine 7 ili akafanye nini? Akapate Rachel. Now from what we learned, or from what we learned from this Bible, we understand that working for 14 years together just because of somebody, huyo mtu alikuwa anapendwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In fact, ukisoma haya maandiko, Biblia inasema kwamba because he loved Rachel so much, the 14 years was not many to him. Yeye yani hiyo miaka 14 iliisha tu, yani hivi hivi tu, kwa sababu alikuwa amedetermine huyu ndo napenda na huyu ndo namtaka. But Rachel ndio anafanya tunahubiri saizi about ungratefulness, because yeye hakuona mahali ambapo alikuwa anapendwa, yeye aliona mahali ambapo dada yake anapata watoto na yeye hapati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And when we talk of ungratefulness, this is what we normally see. Huwa tunaona vitu ambavyo hatujafaulu kupata, tunasahau kuangalia vitu ambavyo tayari tumevipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I don't see how I can wake up in the morning on the day that I want to go and just say thank you to the Lord. Na isemekane nguo zangu ni chafu, niamue nisiende kanisani kwa sababu sina nguo safi, na kwa sababu sijakuwa na sabuni, na kwa sababu sijafanya nini. Lakini on the same note we realize kwamba Mungu ametusaidia, tumekula, tumekunywa, labda tumetembea tukiwa wazima. Yaani kuna vitu ambavyo vinakuwa ni vidogo sana, vinakufanya hauwezi ukaona umuhimu wa yule Mungu ambaye amekutendea hizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What I mean, when it comes to seeking and worshiping the Lord, we should not have any excuse. There is a scripture tumetumia tukiomba sana mahali hapa, Psalms chapter 100 verse 4. Inasema nini? Enter in his gates with thanksgiving.
Thanksgiving.
Unapoingia mahali hapa, unaingia ukiwa una shukrani ya moyo. In fact, hata haisemi into the doors. Wakati tu umeingia kwa hiyo gate hivi, ingia ukiambia Mungu, asante Mungu wangu. Najua ya kwamba umekuwa mwaminifu. Ninajua ya kwamba wewe ni Mungu mweza yote. Ninajua isingelikuwa ni wewe, hata hii gate singeweza kuingia siku ya leo. Lakini kila mtu unaweza kupata amejipanga, akiingia kwa hiyo gate ameweka list ya complaints ambazo analeta mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa Rachel akawa amekusudia ya kwamba katika hayo mambo ambayo yalikuwa yanaendelea aweke manunguniko mbele, akasahau ya kwamba she must acknowledge other given promises. Praise the Lord.
Amen.
Are we able to acknowledge any other given blessings apart from even the things that we can say we are complaining about this and we are complaining about that? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
How many blessings? Kuna Kuna wimbo nimesikia ikiimba sana, count your blessings one by one.
Yes.
Name them one by one.
Yes.
Count your blessings, see what God has done.
Yes.
Count your blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done.
Kumbe hii maneno mnajua. Unakaa tu chini unahesabu, Mungu umefanya hii na hii na hii na hii. You will find out of the 10 you have counted, only one ndio iko na shida, but 9 is a blessing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In the Bible where we have just read, the Bible says when Rachel saw that she was not bearing Jacob any children. Yeye aliona kwa macho yake ya kwamba hampi Jacob watoto, lakini hakuona ya kwamba Jacob alimpenda na akafanya kazi miaka zingine 7 kumtafuta ili ampate. Bwana Yesu asifiwe. In the year 2025, what can you say that indeed, as much as I have not achieved this, lakini kuna jambo Mungu alinitendea na hilo limetosha mimi kusema ya kwamba my God is a good God. Praise the Lord.
Amen.
You can imagine this situation whereby you focus only on the negative of what happened and you are not focusing on the positive that happened. Let me read again. When Rachel saw that she was not bearing Jacob any children. Hebu mtu anisomee hiyo Genesis chapter 29 verse 31. Genesis 29 verse 31. Let me show you something. One. Wanataka tunakuwa involved sisi wote, kila mtu anasoma mahali ambapo anajua kuna andiko hilo hapo.
When the Lord saw that Leah was not loved, he enabled her to conceive, but Rachel remained childless.
Amen. Yaani pale nyuma when Rachel saw that she was not bearing Jacob's children. Na hapa nyuma when the Lord saw that Leah was not loved.
Was not loved.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In the life that we are living in, God is able to balance in order to make everybody comfortable.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile kitu chenye hauna Mungu ameweka kwa mtu fulani ili yule naye asimchukie. Na kile kitu chenye yule hana Mungu amekupa, ni vile wewe hutaki kuona chenye amekupa, wewe unaangalia chenye amepewa wengine. Bwana Yesu asifiwe. We are living a life where we are focusing on the things that we see on others but not what we see in us. Bwana Yesu asifiwe. By the way, kama kuna kitu mimi nilikataa kabisa ni kupita penye kuna vilabu huko nje, unapata mtu tu kabisa na anasimama tu ama anaongea akipita hapa anasema, kwa nini watu wenye wako tu na magari ndio wenye wanaendanga kwa mabaa? Oh, sio watu wenye wako na magari. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wakikaa chini wakuambia shida zao, unaweza mwambia hiyo gari wewe kaa nayo na hizo shida, wacha nikae vile niko hivi. Because there is something good that I have when I have the Lord.
Amen.
Sisemi gari ni mbaya na hiyo utajiri ni mbaya, lakini hizo vitu wakati zinapokuja, angalia pia wewe ujue ni kwa nini Mungu ameruhusu ni wewe uko nazo, na kwa nini yule mwingine hajavipata, ni wewe tu. So there are things that we must be very grateful about. Tujue ya kwamba Mungu anapotupea kila baraka, hiyo baraka we must acknowledge that it is a given blessing unto us so that we can have a reason to thank God. We should have a reason to worship God and we should have a reason even to testify about God's goodness. Sio kila siku unajaribu kujiangalia what is missing in your life so that you can have a complaint before the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Maana wakati wa Mungu wa kukupa vitu mwenyewe ndio anajua. Wakati wa Rachel kupata mtoto hata haikukuwa ni kwa sababu yeye alikuwa anataka. Mungu alikuwa anajua a time will come when she will get and that will be the right time. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wenye hufika kiwango cha kumkasirikia Mungu na kuhakikisha ya kwamba wakati Mungu anajitahidi ama kujipanga kukufanyia kitu, hiyo huo wakati unafika wakati mtu ametoka kwa njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangapi wenye ninajua wanasema nimekuwa kwa kanisa fulani mwaka mzima sijawahi ona nikibarikiwa. Anashindwa kujua hiyo mwaka labda hata hajawahi enda hospitali na akagonjeka. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka mzima ama ni miaka 3 ama ni 10. Hili kanisa sijawahi ona faida ya hii kanisa. Faida ipo, wewe ndio huioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu ndio anajua chenye unahitaji. Last Sunday I read a scripture here. Bwana Yesu asifiwe. Not Sunday, on Wednesday before the prayer began. Nikawa ninaambia watu one day, praise the Lord.
Amen.
A day is coming that is called one day. Itakapofika kile kitu chenye ulikuwa unaombea, hicho kitu kitafanyika. Maana Biblia inasema ya kwamba that is in Acts chapter 3 verse 1. Inasema ya kwamba, in fact in verse 1 and verse 2, ya kwamba one day Peter and John were going to the temple at 3 p.m. to pray. Na ikawa ni desturi yao ya kwamba kila siku ikifika saa 9 walikuwa wanaenda kuomba. Na ikifika saa 9 yenyewe pia kuna kiwete ambaye alikuwa anabebwa anawekwa hapo, kwa sababu alikuwa anajua hiyo masaa kuna watu watakuja watampa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu chenye Peter na John hawakujua wala kiwete hakujua ni ya kwamba a day will come when that time 3 a.m., I mean PM itafika. Ikifika hivi, yule ambaye ni kiwete atasimama na atatembea.
Amen.
Yule kiwete alikuwa analetwa pale on a daily basis. Ni vile record haijajulikana aliletwa mara ngapi, lakini inasemekana kwamba alikuwa kiwete tangu kuzaliwa kwake. Lakini siku moja ikafika akapata muujiza ambao hakukuwa ametarajia ataupata. Bwana Yesu asifiwe. Even in your case, whatever thing that you think that the Lord has not done it, yes, you may be right, he has not done it, but he has a time, and that time is one day. Bwana Yesu asifiwe. And that is why we need to be persistent. And each time we are persistent, we should not come in his gates with complaints. We need to come with thanksgiving. Hii Disemba imefika, ni lazima ndani ya moyo wako usicomplain ya kwamba mwezi wa 8 sijui nini ilifanyika, sijui mwezi wa 4 what happened, sijui mwezi wa ngapi nini ilifanyika, sijui last week. No, we don't need to complain about what happened. We need to be grateful kwamba December imefika. We are on the first Sunday of the month of December, and in the next few days we will be done with the 2025, and this is the reason for why we can say God is good. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wangapi tumeona mysteriously they just die. Wewe unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ninawajua vizuri sana, kuna uwezekano miongoni mwenyu hata kama kuna mtu amelala njaa, amelala njaa tu siku 2 ama 3. But the rest of the days God has been providing. And if God has been providing, even today you can have a reason to say God thank you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acknowledge other given blessings. Hapana tu kukaa kwa sababu jambo fulani halikutendeka and you bank on that. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We live in a society whereby watu wamebeba machungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamebeba machungu kwa sababu ya maisha. I have one friend of mine, she's an evangelist. There is a time alikuja kuhubiri kwa kanisa, akakataa kitu kinaitwa hustler. Akasema yeye hawezi kuwa nani? Hustler. Na nikafurahia. Akasema, I am not a hustler, I'm a child of God. Even if I wake up early in the morning going to look for something concerning my life, even if I am going to work It doesn't matter the capacity of my income. I can never be a hustler. I am a child of God. So even when things are not going right, I don't complain to the government. I complain to the God who assured me that I'm his son in the kingdom. Naambia Mungu, wewe ulinipa jina. Si mama amesoma hapa mstari ambao anasema I will not call them. Anasema I will call them sons and daughters. Wakati Mungu anakuita mwana, get time with your God. Discuss with him. I love the scripture that says ya kwamba come let us reason together. By the way, do you know how many times I've sat down reasoning with my God? Ninakaa tu mahali peke yangu. Kimya, ninaambia Mungu now come, we are here with you. Ninaanza kuuliza Mungu, wewe unajua nataka nijenge kanisa nzuri sana. Hii mala ploti zinaendelea kupanda bei. Na sitaki nipeane tu pesa zikiwa zimepanda hivi. Mungu, wewe unajua the vision that you gave me. And this vision, the time that I'm remaining within hii na hii na hii na hii. Kwa hivyo as we are reasoning together, ninajua umenisaidia hii, ninajua umefanya hivi na bado unajipanga kufanya hivi. Lakini kwa saa hizi I want us to agree on this. Can this be done?
Amen.
But then, we began this church tukiwa hatuna chochote. Praise the Lord.
Amen.
Na mimi niliposikia sauti ya Mungu tarehe ya kufungua kanisa, nikaambia mama, hii tarehe tunaenda kuanza church. Ilipofika hiyo tarehe, a day before, tukajipata yani hatuna pesa, hatuna vyombo, hatuna kiti, hatuna nini. Na watu wamekuja, hata hatuna hall. Kuna yenye tulikuwa tumeitisha mahali, tumeambiwa mkuje mchukue hiyo, hatuna pesa. Mungu na baadaye kitu kiko hii dunia kinaitwa WhatsApp group. Nikawa nimetengeneza WhatsApp group. Bwana, wacha mabosi wa promise hapo bwana. Ilipofika hiyo siku, hizo promises zote zikawa ni za wanadamu, za Mungu tu ndio za yes and amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikawa lazima tuanze na hatuna chochote. And the Lord our God helped us. Tukaanza. Na tulipoanza tukawa tunasonga. By the way, I've seen the faithful of God. Unaona tu uaminifu wa Mungu, mimi nimeona. Unasonga uko na hii. This was our very first instrument to get. Maana hii nilienda askofu fulani akanipa. Na aliponipea hii nilibeba hapa, maana hata sina pesa ya transport. Nilifika hii mabega hapa ni ya black. Maana ndio nifike penye napanda gari, nilikuwa nimeona fire. So tukifika kale kamixer tulikuwa tumepewa, ikafika tu Friday. Mwenyewe anakuja anasema I want this without notice. Tunajiuliza Sunday tutafanyaje? Tunaamka Saturday, Mungu anafanya tu muujiza, napata nimeenda kununua sasa kangu kampya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisonga songa hivi tulikuwa tunabeba viti. Ninakuja na mama, tukifika stage ya shosho naambia mama, sasa hapa mpeleke watu wasione pastor amebeba viti bwana. Nyinyi endeni bwana. Maana hata pesa ya kulipa boda hakuna. Mnaenda mnafikisha pale nawaambia nyinyi mpeleke. Siku ya hiyo masaa ya jioni kurudisha mama Monday tena wanaleta wanafikisha kwa shosho, mimi nachukulia hapo. Eish. But a day came nikaambia mama hatutakomboa viti tena.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo wiki nikisema hivi, maana alikuwa amekuwa disappointed akienda kuzichukua mahali. Next week Mungu akatusaidia tukapata 13 of them.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa imagine ikifika mahali kama wakati huu, licha ya kuwa ninaaminia Mungu to get the millions that I need in order to buy a land, I have a reason kuambia Mungu, ai, nilikuona wakati nilikuwa nimenyang'anywa kabisa ukaonekana. Wakati nilikuwa nabeba viti ukaonekana. Wakati sijui nilikuwa, yani I have so many that I can count one by one. Na niambie Mungu you are faithful. Bwana Yesu asifiwe. What about you? Kuna vitu vikubwa sana umeviotea, umevipangia na umevitamani. Lakini kwa kile kidogo God has ever done it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ametenda. Na kama ametenda, kumbuka huyo Mungu kwa kile kidogo chenye unaweza shuhudia kwamba ametenda. Let me tell you this. Number two, that I want you to understand. You should not rely on people, but rely on God. Always rely.
Or learn to rely on God. Bwana, watu ni waungwana kukupromise Bwana. Praise the Lord.
Amen.
People can promise you heaven, but they cannot even show you where it is. People can promise you good things. And people can speak things that can make you feel like tomorrow mimi nimeomoka. Unajua in verse hapo penye tumesoma Genesis 30 in verse 2. Let me just read it. Genesis chapter 30 verse 2. Jacob became angry with her and said, "Am I in the place of God who has kept you from having children?" Yaani yeye alikuwa ameona Jacob sana akasahau ni Mungu. By the way, this is the scripture that I once read na ikastick kwa mawazo yangu. Nikasema Mungu unisaidie iwe ni wewe ambaye nitaangalia. Maana hapa if Rachel would have managed to focus on God, awachane kusumbuana na Jacob, aambie Mungu, now I want children. I think you can see the difference between Rachel and Hannah. Bwana Yesu asifiwe. Hannah alikuwa anataka watoto lakini alikuwa anaenda wapi?
Amen.
Kwa hekalu. Anapiga magoti chini, anaambia Mungu, hapa hapa ndio nitapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There are things that you cannot get them from people. Hata awe ni nani kwako. It is a high time when we need to know that we must go to God, then God will cause people to bring what we want to us. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Learn to rely on God. Kuna vitu hata saizi hapa nikiwaambia nataka tununue speaker hii, ile maombi nitaenda kuitisha kwa Mungu ndio itafanya upate pesa ya kuleta kwa sababu ya speaker.
Amen.
But nikisema ati nimekuona umeongezwa mshahara ama umepata job, nianze kukufuata, it will not happen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hizi vitu hazifanyiki kwa macho ya kawaida. Imagine Rachel was unable to understand that mpaka anafika mahali anaambia Jacob, give me children or I die. Sasa unataka uache huyu jamaa akiwa mjane jameni, why should you die? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You can imagine yale maneno ambayo Meshach, Shadrach na Abednego walisema ya kwamba wewe Bwana Nebukadnezar, sisi hatutakuabudu. We cannot bow down on that silly thing that you have made that we can bow down and worship. What we know, we only have one God to worship. Jamaa akawatishia akawaambia, nyinyi sasa leo mnaingia kwa moto. Akawaambia no problem bwana. Waliambia ule mfalme hakuna shida, sisi tunaenda huko na kitu chenye tunajua Mungu wetu atafanya nini? Atatuokoa. Na hata asipotuokoa, what we know, we cannot bow down and worship whatever that you are telling us. Can you have a grateful heart ambayo unasema ya kwamba 2025 nilikuwa nimepanga nitanunua gari ama nitanunua ploti, lakini hata ikiisha kama sijanunua hiyo kitu, Mungu bado ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi kasirikia Mungu. Na by the way, you don't need to come to church on 31st. Tukivuka mwaka uanze kuitisha vitu. Just come to tell God thank you. Maana watu huwa wanakuja kuitisha vitu zenye tena 2026 December watakuja kama hawana waitishe zingine na hawatapata. Trust my word. In thanksgiving, there are things that God can give you which you never asked for. You know the story of the 10 lepers wenye Yesu aliponya. Tisa wakaenda, yule mmoja ambaye alirudi. The Bible says very well. Yesu akamwambia, because you have come, go, you will be well. Which means there is a healing and there is also being well. And I think being well is more than getting healing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana magonjwa hurudia.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kupona na ugonjwa urudie, lakini being well, it is an assurance ya kwamba you will never have that problem anymore. Na yule mmoja ambaye alikuja na shukurani ndiyo ambaye Biblia inasema ya kwamba he was told you will be well. So if I may just ask you, wapendwa, wakati wewe unapofanya shughuli zako, mambo yako ambayo ulikuwa umeyapangia, umeyakusudia, mpaka hata umeomba ukafunga, isipofanyika, what do you do? Unamkasirikia Mungu? Mimi nimefast mara mingi sana na vitu ambavyo nimekuwa nikifastia hazijawahi fanyika, mpaka wakati Mungu alinifunza kitu akaniambia, wewe, anytime you are coming to pray and to fast and pray, make sure that you are praying for the anointing that you need to serve God only. Sasa nikawacha upumbavu ya kwenda kufunga nikiombea pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is a preacher who said recently ya kwamba maneno ya kuanza kufunga na kuomba ati unatafuta ndoa, wachana nayo. Mambo ya ndoa, fungua macho, ambia Mungu sasa nifungue macho nione vizuri, nijue ni nani huyu. Praise the Lord.
Amen.
Ni kwa sababu we are focused on things ambazo we don't rely on God. Tunaanza, yani unaomba hivyo alafu unaanza kujisukuma na kifua chako na mambo yako yenye unajua. What is Proverbs chapter 3 verse 5 says? This is a very good scripture ambayo watu wengi labda wameisikia na wameijua. But let me read it for you. Proverbs chapter 3 verse 5. The Bible says this. Proverbs chapter 3 verse 5. Trust in the Lord with all your heart. Umesikia ikisema trust your husband, trust your wife, trust your children, trust your pastor. Eh? You trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. So if your understanding tells you that ukikuja hapa uweke sadaka hapa, umepanda mbegu, nitaimwagia mafuta uende ukuwe billionaire, that is your own understanding. Bwana Yesu asifiwe. I am not inciting anything, but I'm telling you the truth. We must come to a point of understanding that there is something that you can do, and that thing can cause you to become ungrateful before the Lord. Waanze kuambia Mungu, na Mungu, hiyo sadaka nono yenye nimeweka kwa madhabahu, yaani biashara yangu haiwezi panuka. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna jambo la kwanza lenye nafaa ufanye ni kuhakikisha you are trusting in the Lord with all your heart, sio kidogo. Moyo wako una uhakikisho ya kwamba kwa Mungu kila jambo lenye nataka liko mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu with all your heart, not part of your heart. Because that is where you will even now get the understanding of what you should be doing. Whatever you ought to do must be well connected to the trust that you have in the Lord with all your heart. Kabisa. Haya ni mafunzo ambayo inafaa uyachukulie vizuri sana na uyaelewe. Chochote kile ambacho hakijawahi fanyika kwa maisha yako, it is a high time when you need to acknowledge this. Na uachie Mungu sasa afanye mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu afanye tu. Unajua God has so many ways that he can use. The Bible says his ways are not like our ways. Akitaka kukubariki ako na njia yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let me rush with this. Lastly, avoid desperate decisions. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Avoid desperate decisions. Verse 3 ya Genesis chapter 30 inasemaje? Then she said, "Here is Bilhah my servant. Sleep with her so that she can bear children for me, and I too Can build a family through her. Let me tell you, wapendwa, na hii nitawaambia kama pastor wenu mwenye anawapenda. Wakati wowote ule usiwahi fanya vitu kwa sababu uko desperate. Any decision you make right now, ensure it is not out of desperation. Verse 3 hiyo inatuambia tu vizuri kwamba huyu dada akaamua tu kusema ya kwamba chukua Bilha. Yaani mimi huwa nakaa hivi najiuliza, na ile wivu yenye najua wanawake wako nayo hapa kuliendaje? Bwana Yesu asifiwe. Akaamua tu kusema chukua maid. Na wewe unajua vile wamama siku hizi wameweka ma CCTV just to deal with maids. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huyu aliamua kwa sababu ako desperate, akasema wacha nipeane maid aende, angalau from her nitaanza kubuild familia. Ni kitu gani chenye wewe unajua in your life chenye mtu amewahi fanya out of desperation, ama wewe umewahi fanya out of desperation na ikakucost? I have seen many, not one, not two, not three. Most of the things which I always ask young people, why should you venture into what you are doing now in life? What is the reason behind? Who was your mentor or who propelled you to do that? If you have to get married today, why are you going to get married? Is it because your friends are already in marriage? Or is it because your years are running and you seem to be late? If you have to take a certain decision, is it because your friends are also doing the same? Bwana Yesu asifiwe. Desperate decisions. Kuna mchungaji nilimadvise siku moja kule Trans Nzoia. Aliniita tu vizuri na tukakaa. Kumbe usiku alikuwa amejipanga, akatoa madiploma certificates zake alikuwa ameziweka hapo, akasema hii nilisomea Nairobi, hii nililipa 40,000 tukienda hiyo training, hii nilisomea sijui wapi nililipa 25,000. So akasema imagine hizi vitu zote na paka saizi sijawahi hubiri na sijawahi rudisha hiyo pesa. Nikamwambia hata ukianza kuhubiri, hata ukiwa na kanisa hutawahi zirudisha, juu utatumia zaidi ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamuona, nikamwambia if you have to start a church, start not because of these papers that you are showing me, start because the Lord has spoken to you. Uanze kanisa. Bwana Yesu asifiwe. And every desperate decision lazima zitakuwa na repercussions. Because number one, desperate decisions cannot teach you to wait.
Mm.
Hakuna siku. I have seen people getting married at 50. I have seen people getting married at 20. They all get married because they were supposed to marry at that particular time, but not because of desperation. I have seen people going back to school even at the age of 40. Kwani wamama wangapi kila mara mnasikia huyu mama amezaa ako na watoto watatu, hata ako na mzee sijui na jamii, lakini ameamua kwenda kuingia form 1. Na anaingia form 1 anasoma anafika form 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu huu ndio ulikuwa wakati, ana avoid desperate decisions na ana make sure everything is right. Wale watoto ambao walizaliwa wakiwa kwanza wamezaliwa kwa jina ambayo hata haikuwa ya nani? Ya Rachel. Praise the Lord.
Amen.
Maana Rachel alikuwa amejua kupitia hapo ndio atapata uzao unaostahili. Yet it wasn't so. But let me just say this. Ukitaka ujue desperation ni kitu kibaya. From the generation ambayo inajulikana ya Abraham, Isaac and Jacob. Jacob alikuwa ameenda through the same mess. I mean, Abraham alikuwa ameenda the same mess ambayo Jacob alikuja nayo. Maana grandmother, let me call her, tumuite grandmother ama tumuite grandmother in law. Grandmother in law. Yeah, wacha tumuite hivyo maana hiyo ndio iko. Grandmother in law wa Rachel ambaye ni nani? Sarah. Pia yeye alingoja na akakuwa kwa desperate, akasema chukua huyu, maana mimi siwezi kufanya nini? Kukupa mtoto. Baada ya muda kidogo akapata mtoto. Alafu sasa imekuja imefika kwa Rachel, amekosa kuangalia nyuma ajue vile kulienda. By the way, I learn from people who failed. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikikaa hivi tu nione bwana mtu amefanya vitu hivi na haijaenda sawa, au huyo mtu atakuwa kitabu, nitamsoma na nijifunze na nianze kuhepa vitu zingine mapema. We cannot say that we have never met people who made a desperate decisions and they are now suffering in life. Lakini sisi bado tunapita tu hiyo njia. Vijana wanasemanga afadhali nijisikilie kwa mwili, hata mimi mwenyewe nitaona vile kulienda. Bwana Yesu asifiwe. Mbona ungoje kujisikilia kwa mwili? There are things you should learn from others. Na useme kama hawa walipitia hii, mimi siwezi pitia hii. How many times do we make decisions zenye zinatudhuru kabisa kwa maisha? Do you know you can wait and wait upon the Lord faithfully na vitu zifanyike? Maana ukiendelea tu kusoma pale chini utakuja kupata kwamba finally ilikuja ikahappen kwamba Rachel alipata mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akapata tena kwa njia nzuri, akafurahia na maisha yake yakawa sawa, lakini kukawa sasa na watoto wengine wenye hawaitanishi na yeye licha ya kuwa walikuwa ni wamaidi wake. In 2025, let me just ask you, decision gani yenye uliwahi make tu mpaka ukikaa hivi unajiuliza kama kweli ulikuwa right? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Which kind of decision? How many friends did you had when we began the year? And where are they? Are you the cause for why you are not together? If you had a job and today you don't have it. I have people wenye niliona waliwacha kazi kwa sababu sio mzuri, wakaenda kutafuta hiyo ingine wakakosa kabisa. And now they are no longer even earning anything. I have seen people who resigned from their job na wakaenda kuanza biashara wakafaulu. Yule mwingine akakopi yule na alipo resign pia akakuja kuanza biashara yake ikufaulu, yake ikaanguka. We are not called to be the same. Bwana Yesu asifiwe. Kwa chochote chenye unakifanya leo, just understand that we are not called to be the same. Mungu ametuita tofauti kwa mambo tofauti na mipango tofauti. And not forgetting kwa wakati tofauti. Now back to the topic as I finalize on this. If you can become ungrateful to an extent of making a desperate decision, remember that it is not God who will feel the pain. At the end of the story, it is you who will feel the pain. And therefore, to avoid the pain, make a decision that I will be grateful to God at all time. Whether things worked or not, I'm okay. Bwana Yesu asifiwe. Whether things are going right or not, I'm just fine. Because what is important to me ni kwamba I have God and I have life. Mimi nina watu wenye nilionya nikawaambia usihame hii Nairobi. Please, uko hapa hata kimeumana. Wewe tulia hapa. Persist. Make efforts.
Mtu anahama tu hivi within no time anaanza kupiga anakuambia, "Hey, basi mimi yaani siku hizi ninatamaningi tu nirudi Nairobi." Unatamani sasa where are you going to start from? Mwingine anakuambia maisha ya huku imenishinda. Si uamue ikushinde ukiwa hapa. Why can't you trust God while here? Why can't you wait upon the Lord while here? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna jambo lenye unaweza ukaliona likiwa tu ni la kawaida, lakini sio la kawaida until you make a decision. Once you make a decision, ndio utajua kumbe you have made a decision that is not right in case it is out of desperation. Mimi kama kuna kitu nilikataa na Mungu amenisaidia sana, I am never desperate. Bwana Yesu asifiwe. I'm never desperate.
Amen.
Even when you think things are not going right for me, I will never be desperate. Maana nilijifunza kukuwa mtu ambaye ataishi kwa subira. I will wait upon the Lord. I will trust in the Lord. There are things which I will achieve without even contradicting my faith. I was telling my wife jana hiyo kitu. Nikamwambia I have friends who contradicted their faith kabisa. Lakini nikamwambia, trust me, whatever that they think they got through the contradiction, I'm going to get without contradiction. Bwana Yesu asifiwe. I am going to get without contradiction. Very well. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are we talking of righteousness? Remain righteous. Hakikisha ya kwamba kwa vyovyote vile, be thankful to the Lord. Rejoice. I say rejoice. Sio ni mstari wa inasema.
Yeah.
You just need to rejoice whether things are right, whether things are wrong. Whether things are perfectly working or you can see and sense imperfection in your life. Just learn to rejoice and decide that I will never slip off from the right way of life. And therefore, in 2025, we are going to finish this year. I want to give you an advice as a clergy. Hakikisha ya kwamba wewe haujajichanganya kwa vyovyote vile. Bwana Yesu asifiwe. Just be grateful.
Amen.
Saizi nikikupa nafasi nikwambie just go before the Lord and tell God thank you. You can take the whole day kumwambia asante, kwa sababu kuna vitu zenye ukijiangalia utaona kweli Mungu amenitendea. Lakini kama hautaweza kuona hivyo, basi hata nikikupa dakika moja, it will not even help you because you cannot even have a reason to tell God thank you. Kuna siku nimepiga marufuku nyimbo zingine hapa chache, nikasema zingine hamtaimba, maana mnaimba mnaimbia watu wenye hawayapitia hayo. Unakumbuka kuna wimbo inaimbanga, Mungu wangu sababu kwa nini niyapitie. Sasa wewe unatulazimisha tu worship na wewe tuna sisi hatuyapitii hayo, kwanza hata hatuyajui. Hiyo ni wimbo nzuri ndio ya Mungu, lakini imba nyumbani kivyako. Kama unayapitia ujue ni wewe unafanya nini, unayapitia. Lakini hata kama unayapitia unaambia Mungu, licha ya kuwa nayapitia haya, I'm grateful God, sinayapitia nikiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Ninayapitia nikiwa hai. Really? Hebu jiulize tu maswali mengine tu. Unajua ninawapea tu example kidogo, maana kuna manyimbo mnazipenda sana hizo, hata labda ndio zenye huwa mnazisikiza mkiwa nyumbani sana. A song is not just a song. Mwenye aliimba anaweza kuwa aliimba ushuhuda wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enda wasikize vizuri, they will tell you the reason why they sang the song. Lakini chenye alipitia sio wewe unakipitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama kuna siku utaipitia hilo jambo hilo, you need to know that even though you are going through that, the Lord your God still loves you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupenda, anakutetea na anahakikisha ya kwamba kila siku ya maisha yako you overcome.
Wish all of us we can just say that we are overcomers despite the challenges. Na kama kuna sababu ulikuwa unaitafuta kumshukuru Mungu, shukuru Mungu because you are an overcomer. Because this year there is a lot that happened. So many things happened. So many things happened. I can tell you. Lakini out of all, Mungu amekusaidia. Na hata leo unaweza kuwa na ushuhuda useme this God amenisaidia. Kwa hivyo can we all decide ya kwamba we will never be ungrateful to God. Hata kama kuna mambo yenye haikufanyika, kwa ile ambayo haikufanyika kuna chenye kilifanyika. Na kile chenye kilifanyika kilete mbele ya Mungu. Ambia Mungu na kuwa na shukrani mbele zako. Kile kitu chenye kilifanyika, kuwa na shukrani, waambie Mungu, despite all this I never made a desperate decision. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu. There is a lady that I spoke to recently.